Yaani Follow jana nilimonaga, nikamwambia umenikosea sana, akanambia siko busy sana. Wakina bunge walimwambia eti mwende kupiga naye kolabo kwenye studio, eti kama alikataa kama alifanyaje, lakini nikamwambia umenikwaza sana. Yaani Follow ameniboa kweli, mimi sikupenda.
Nite Simoni mkali wa maburudani ndani ya BK TV ndo tunaendelea kusababisha kama hivi. E bana, leo niko hapa tunakwenda kumpeleka Dajeni ambaye amesema kwamba akipata nafasi ya kuelekea USA atakwenda kumdhamini Follow Bugatti Kapolo Matete kama meneja wake. So tutakwenda kujua mengi ambayo tunataji yawe kama funguzi kwetu kwa husiana na kauli ambayo aliweza kuitamka siku za nyuma hapo. E bana, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Yes, naona ndo watu ndo na shamra shamra nini za kukupeleka. Unajisikiaje kupata nafasi?
Najisikia furaha sana kabisa.
Kweli eh?
Ndio.
Vipi siku za hapa nyuma ulikuwa na ushaolewa?
Hapana.
Mchumba?
Yupo.
Au prosesi zenu wewe na mchumba wako unajisikiaje?
Najisikia vibaya jana nimemwacha.
Vipi safari yako uko mwenyewe, familia ama imekwaje?
Tunaenda na watoto wanne na mimi ndio watano na kakaangu ndio wa sita.
Okay, nirudi katika kauli ambayo uliweza kuitamkaga siku za nyuma kwamba ukipata nafasi hii wakifika USA utakuwa mdhamini wa Follow Bugatti, na leo siku yenyewe ndio hii imetimia. Je, utaweza kutimiza kauli yako ama vipi?
Ya, nitatimiza kabisa. Jua nimeshasema nitakamiza nitatimiza.
Kweli eh?
Ndio.
Na tukiangalia upande huo huo, watu wakitoka huku wanaacha hadi nyingi sana, lakini wakipofika kule wanakuwa na vitu vingi sana. Je, wewe utakuwa vitu vingi na kuweza kui-BCF kauli yako?
Hapana kabisa, niko sambamba na Follow.
Kweli eh?
Haya.
Kuna vitu ambavyo uliweza kuzungumza kwamba utakuwa meneja yake Follow, na leo umetoka hatujamuona Follow hapa. Je, hujamtaarifu kwa umetoka ndo umeenda?
Ya, nilisemaga kabisa. Yaani Follow jana nilimonaga, nikamwambia umenikosea sana, akanambia siko busy sana. Wakina bunge walimwambia eti mwende kupiga naye kolabo kwenye studio, eti kama alikataa kama alifanyaje, lakini nikamwambia umenikwaza sana. Yaani Follow ameniboa kweli, mimi sikupenda.
Kulingana na hilo, je, huoni kama inaweza ikakawa moja ya kikwazo ya wewe kuto kumdhamini eti?
Yaani mimi yeye kukataa hivyo siwezi kataa Follow eti nimbague, hapana. Nimeshasema nataka niatimize kabisa.
Na ni kitu gani haswa ambacho kimekupelekea wewe kutoa hiyo kauli ya kusema kwamba utamdhamini Follow wakati hapa kwetu kuna wasanii wengi sana? Kwa nini uegamie kwa Follow?
Yaani nampenda Follow sana, najua kuimba ule mtoto. Nampenda sana, mimi ni mshabiki wa Follow damu damu, siwezi kumgaya kabisa.
Oh yeah. Na hivi umeondoka, umeenda na namba ya simu ya Follow
Ya, nimepeleka.
na hivi hajafika hapa na umesema unajisikia vibaya sana. Je, ukifika kule kabisa utasema utakuwa moja kwa moja kuweza kumtafuta na kuweza kupanga prosesi zenu?
Ya.
Kumbuka kwamba Follow ana management yake. Utafanyaje ili kuweza kuungana na Follow na wakati huku yeye ana management yake? Kuna process gani ambazo utaweza kuzifanya hapo?
Yaani tutakuwa sambamba na wao na ni walili zake wote. Tutakuwa nao sambamba kabisa. Tutasaidiana nao.
Utasaidizana nao kiasi kwamba utakubali wewe uingie hasara ili ya Follow tu afanikishe.
Ya.
Na nikiangalia mazingira yako nini, unaonekana furaha imezidi mipaka na macho yanaonekana kuwa kuvimba na kulia. Je, kuna mtu gani ambaye unamkumbuka kilikuwa familia yote ipo kwenyewe kwa na watu
Yaani mimi nimeacha mjomba wangu na binamu zangu nilishasema.
ndo amekufanya kwa ulie sana?
Ndio.
Na marafiki zako sijawaona mko nao ama wakionyesha ishara ya furaha ama kufurahia hii safari yako, ama wewe hujawaambia ama kuwaaga rafiki zako?
Yaani nimewaga sana tu. Yaani mpaka mmoja nimelala nao kabisa.
Yes, neno moja kwa marafiki ambao umewaacha huko nyuma.
Nimemwacha Faila, nimemwacha Bachi. Ndo na dadangu kabisa, dadangu mkubwa wangu kipenzi sana, damu damu.
Unamtakia nini Follow Bugatti ambaye umemwacha huko? Unamsemea neno gani?
Abaki vizuri, tutaonana sana, namisi sana.
Tunakutakia safari njema.
Ya na nyie basi na nyie na wasalimu.
Yes, asante. Niite Simon Mtumbari wauni wananiita Skanda Score 277. Naendelea kupiga mwingi ndani ya BK TV na leo ndo tunakwenda kumwaga Da Jane. Kama unavyomuona amekwenda kutuambia vitu vingi sana ambavyo ikiwemo nafasi ya kumdhamini Follow Bugatti Kapulu Matete, na amekataa kwamba hata wadhamini wasanii wengine, na amekubali kuingia hasara kwa sababu ya Follow. Hivyo nikombe tu usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vitu vikali kama hivi. E bana, chao.